Kutoa ni moyo na si utajiri. Hata dini zetu zinatuamrisha kusaidia wenye mahitaji maalum, na Mwenyezi Mungu hufanya rehema zake kwa lile jambo dogo ulilolifanya. Msanii wa muziki wa kizazi kipya Chin Bees ametoa msaada wa vyakula na vifaa mbalimbali katika kituo cha kulelea watoto yatima Assalam Foundation Center kilichopo Mwanakwerekwe mjini Unguja, kituo ambacho kimeanzishwa kwa dhumuni la kuwasaidia watoto yatima. Anaeleza kuwa ameona jambo la kheri kuwasaidia watoto wanaohitaji msaada, na anashauri kutoa msaada sio mpaka uwe na kikubwa, ni kidogo tu ulichokuwa nacho uwachangie na wengine.
Ni kitu kikubwa sana tumekifanya, na tunaomba Mungu azidi kutupa nguvu tuweze kufanya kwa watu wengine next time, hata tuje tena hapa, umeona. So tunamshukuru Mungu kwa hilo, na pia kingine tunachosema kuwa na discipline, kuwa na heshima, mpende mama, umesikia? Huu ndo mlezi wako, huu ndo mama yako, so mheshimu sana, ishi naye vizuri, soma vizuri, kaza buti shule, mambo yatakaa vizuri tu, wala usijali, ila tuko kwa ajili yenu hapa. Tunashukuru sana kuwepo hapa.
Akizungumza kwa furaha kubwa, msimamizi wa kituo hicho Bi Khadija kwa kuwashukuru na kuwakumbuka mayatima na kutoa shukrani kwa moyo waliouonyesha juu ya watoto hao.
Kwa kweli ile furaha nilionayo Allah Mwenyezi Mungu ndo anajua zaidi, lakini ninachoombea kwamba Mwenyezi Mungu atawazidishia zaidi na zaidi na zaidi kuliko hichi ambacho wamekitoa inshallah. Na mimi sina mengi ya kusema zaidi, kwa kweli nina furaha, nimejawa na furaha kuja wasanii, maana hawajawahi kuja wasanii wakaweza kufika hapa kwetu kuja kutusaidia. Hii ni mara ya kwanza, kwa hivyo tuna furaha kubwa sana, na inshallah Mwenyezi Mungu awajalie kheri na baraka, na warudi kwao katika hali ya usalama na amani, na wasiwe mwanzo, wazidi tena kusaidia wao pamoja na wengine inshallah.
Nao watoto pamoja na wananchi wanatoa shukrani na wamefurahi kupokea msaada huo.
Tujue kwamba jamii zetu haziko kamili, kwa hiyo kuna ukosefu wa vitu wa mahitaji kibao kwenye jamii zetu. Kwa hiyo tulivyokuja, kwa sababu jamii zetu zinafanana, tulijua kabisa kwamba kuna kitu pale tukifika sehemu fulani kwamba tunataka kwa awamu hii tusaidie kidogo tulichonacho kidogo, watoto yatima, na sio kwamba ni kitu ambacho tuna focus nacho haswa kwenye jamii au wasanii tunge focus na hicho, kwa sababu kuna mahitaji kibao, kuna aina ya watu, kuna wamama. Ukija kwenye sekta zingine sometimes kuna wamama fulani ambao pia labda ni wajane, kuna mahitaji ambayo pia wanayo, umeona. Kwa hiyo kuna sekta tofauti tofauti, lakini kwa mwitu tukasema ngoja tufikirie watoto, kwa sababu watoto ndio msingi wetu.
Amezingatia usawa, unajua, amezingatia usawa. Unajua wasanii wengi sana wanaisahau Zanzibar, unaona, yeye kafanya kitu kikubwa sana kwa upande wa pili wa muungano wa nchi yetu. Kwa hiyo hiki ni kitu kizuri sana, lakini pia kama alivyosema ni nafasi pia baadhi ya wakati kukumbuka jamii, unaona, kukumbuka jamii, kufanya social works, charity kama hizi, kwa sababu wako wasanii wengi, yani mtu mpaka unafikia unakufa, yani hatuna hata picha yako ya kumbukumbu ya kitu ulichokifanya kizuri.
Mimi nawaambia wasanii wanaobaki wazidi kutoa sapoti kwa watoto yatima, wasaidie watoto yatima, yani wazidi waingie moyo na watoto yatima, wasaidie watoto yatima ili wapate baraka na wao kwa Mungu wapate thawabu.
Asante sana, nashukuru bibi yetu alivyoletewa zawadi hii na wasanii, awazidishie wapate zaidi ya hivi, awazidishie watuletee wengine kama hivi.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.